Ukiniuliza sababu zipi zinanifanya nimpongeze D Voice Jini kutoka WCB, nakwambia kwanza, uthubutu wake alionao kwenye music industry, hasa kwenye upande wa huu mziki wa singeli, mkubwa kuliko msanii yeyote. Cha pili, ndo msanii ambaye anaongoza kwa kuupa thamani mziki wa singeli kwa kuutoa kutoka kwenye uchafu wahuni, wanuka bange ama wanuka sigara na vitu vingine kadha wa kadha. D Voice anautakatisha mziki, anaufanya mziki wa singeli kuwa biashara ambayo inaweza ikauzika popote. Kimuonekano, ukiangalia namna ambavyo D Voice anavaa, anawazidi mpaka wasanii wengi wa Bongo Flava. Hiyo najua tunakubaliana mimi na wewe. Biashara yoyote inaanza kwenye appearance ya mtu, iwe msanii, iwe muuza chakula na kila kitu. Appearance ya D Voice inauza mziki wa singeli zaidi ya muziki wa Bongo Flava. Na nilimpongeza juzi kwa kutangaza ujio wa tour yake nyingine msimu wa pili. Hakuna msanii ambaye wa singeli aliwahi kuanzisha tour kubwa ya namna hii ambayo iko very serious, ina mpangilio uliokuwa bora, mpangilio ulionyooka. Hayupo, tusidanganyane. Vanny Boy, amini D Voice amefanikiwa. So msanii wa aina hii ni lazima tumpongeze. Nilimpa namba 1 D Voice, namba 2 D Voice, namba 3 D Voice kwenye kuvaa kupendeza zaidi, kwenye utengenezaji wa ngoma kali for time being kwa sasa hivi, kwenye ubunifu kwa sasa hivi, namba 1, namba 2, namba 3 zote anazishikilia D Voice. Namba 4 na namba 5 utachagua wewe sasa hapa uwaweke hawa wasanii wengine waliobakia. Lakini mimi nakwambia uthubutu wake na vitu ambavyo anafanya hata kwenye hii tour ambayo ametangaza kuja kuifanya nchini Tanzania itaenda kufanikiwa. Na uzuri zaidi, D Voice ametangaza, ameeleza kwamba this time around tour ina expand. Anajiongeza, haishii tu Tanzania bara. Anasema itaenda East Africa, Kenya, anatamani iende mpaka Uganda, lakini pia Zanzibar. So hivi imagine huko kote sisi wote tunamjua D Voice ni msanii wa singeli. Kwa hiyo anachokifanya anaenda zaidi kuupeleka huu muziki, na ndio maana mimi natamani hata uraisi wa huu muziki kama kuna mtu alikuwa nao, sijui ni nani, basi yeye mwenyewe rais mwenyewe kimpendeza, basi crown amvalishe D Voice kwa sababu anautendea haki kwenye kila aspect, ubunifu, mavazi and everything. So shout out kwa D Voice na all the best mzee kwenye kitu ambacho unaenda kukifanya.